Leo hii tumefarijika sana kuweza kufanya tukio ambalo limeshafanyika mara 7, lakini hii ni mara ya kwanza kufanyika visiwani Zanzibar. Madhumuni makubwa hasa ya tukio kama hili ni kuwaleta wadau, wawekezaji, wafanyabiashara na kuweza ku raise awareness juu ya fursa mbalimbali za uwekezaji ambazo zipo, kujadili changamoto zetu na hasa kuweza kuipa platform ajenda yetu ya uchumi wa bluu ambayo hii ndo sera mama kwa upande wa Zanzibar. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana Paledec pamoja na balozi wa heshima wa Seychelles Madam Maryvonne Pool kwa kuweza kutupa jicho lao huku upande wa Zanzibar na kuweza kutuletea hii summit ambayo Mheshimiwa Rais ndio amekuwa ni mgeni rasmi katika tukio hili. Kikubwa ambacho tumeweza kukifanya na tutaendelea hapa kukifanya ni kuweza kujadili sasa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na fursa za uwekezaji katika sekta hii ya uchumi wa bluu, lakini vile vile kuelezea mikakati mbalimbali ambayo serikali imejiwekea katika kuendelea kuvutia wawekezaji pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Hali hii ambayo tunaiona sasa hivi haijaja bure bure. Ni jambo ambalo limewekwa kimkakati zaidi kutokana na maono na miongozo ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuitoa.
Mkutano hii ya leo nimelete hapa kwa sababu ya ile Blue Economy Concept. Okay? Blue Economy Concept ni sisi Seychelles tumeanza mapema siku nyingi sana na nimefaidika sana. Na mimi kama Mtanzania sasa nipenda sana kuleta hii concept hapa Zanzibar. Mheshimiwa Mwinyi ameshafanya mambo nyingi, kazi nyingi, yani kwa sababu ya heshima yake nime kubali kuleta ile concept hapa. Wameanza sana, kusema kweli wameanza sana na nini, kama sisi kama Seychelles tulikuwa tunataka kuangalia jinsi ambayo labda sisi tunaweza kuwasaidia kuhusu ya mambo ya policy training ya vijana ya hapa waende Seychelles kufanya training, kwa sababu sisi tumeanza siku nyingi sana.